Ndugu wapenzi watazamaji,
Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja NBC Premier League.
Yanga na Fountain Gate moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Mudathir amewekwa pembeni kule. Pacome
Twende katika tukio la pili.
amewekwa kwenye njia sasa kwake Boka. Shedrack Isaka Boka anatumbukiza ndani huku. Piga chini. Anatangulia Yanga.
Goli la kwanza kwa Yanga.
Ikiwachukua dakika 15 tu kwa maana ya robo saa.
Namna hiyo, goli la kwanza akifunga Pacome.
Alipiga ya kwanza ikakataa, akasema wakati huu hapana.
Ni lazima niwafunge hii Yanga ndo yagusa achia, twende kwao.
Sawa sawa, hicho ndo ambacho walikuwa nakisubiri wana Yanga kwa muda mrefu.
Pacome alipiga shuti.
Angefanya nini John Noble zaidi ya kuupa kampani mpira kwa macho akausindikiza?
Twende katika tukio la tatu.
Stephane Aziz Ki. Aziz Ki cheza golikipa.
Twende katika tukio la nne.
Tumbukiza ndani kule, gonga kisigino kile, lakini gonga tena, anacheza golikipa, nafasi tena, anakaa uzuri John Noble.
Twende katika tukio la tano.
Weka tena 1-2 ndani huku, bado nafasi ile ndani ya sita ile, anapoteza nafasi ile ya kufunga.
Twende kwenye tukio la sita.
Weka kwenye njia ndani kumtafuta Prince Mpumelelo Dube, kona,
Twende tukatazame tukio la saba.
tumbukiza ndani, narudishwa ndani, nafasi kwa lango.
Dakika ya 40.
Mwamuzi ameita kati ile, goli la pili kwa wananchi.
Namna hiyo refari wa mchezo.
Thabit Maniamba kutoka Ruvuma anasema anaenda kati, jezi yako namba ngapi? Anamwambia 27, jina sema nyumbani anaita Mudathiri.
Tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Piga mpira ndani kule, ukarudishwa na Dube, Mudathiri naye akaurudisha.
Twende kwenye tukio la nane.
Aziz Ki weka kwenye njia kwa Clement Mzize ndani ya boksi, Mzize anaingiza ndani kule, chuma cha tatu.
Yule yule Profesa Pacome.
Kwamba alianzisha yeye mwendo, anataka kuumaliza ndani ya dakika 45 yeye mwenyewe.
Namna hiyo Stephane Aziz Ki.
Akamwona Mzize, Mzize akataka aka mimi sio mchoyo, akampa Pacome akamalizia.
Twende katika tukio la tisa.
Pacome tumbukiza ndani huku ameiruka mtu, imeweka kwenye njia nafasi ile kwa Dube, babatiza mpira ule.
Twende kwenye tukio la 10.
Tumbukiza ndani huku, piga chini chini, kaa uzuri, beki anazuia mpira ule.
Twende katika tukio la 11.
Kaamua kupiga mwenye Aziz Ki, cheza golikipa anapangua, John Noble anatoa nje. Sefu nyingine anaifanya hii.
Twende tukatazame tukio la 12.
Dube ameweka kwenye njia sasa kule kwa Pacome. Pacome Zouzoua anaingia mwenyewe ndani ya boksi. Pacome!
Wanajiweka wenyewe goli la 4.
Taratibu wa 4-4 bado unaendelea. Walianza Prison, wakaja Dodoma, sasa ni Fountain Gate.
Namna hiyo, tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Alichomoka kwa kasi kubwa Pacome Peodoh Zouzoua akaipangua ile goalkeeper, lakini iliporudi beki akaamua kuimalizia mwenyewe kwenye nyavu.
Twende katika tukio la 13.
Mudathiri kisigino kile kwa Prince Dube, offside.
Twende tukatazame tukio la 14.
Ametoka goalkeeper, mpira huo huo huo, chuma.
Anafunga goli la 5.
Clement Francis Mzize ameona hizi 4-4 hazitoshi, sasa anataka kuanza 5-5,
Namna hiyo Clement Mzize.
likiwa ni goli lake la sita kwenye msimu huu. Goli la tano kwa Yanga, goli la sita kwake yeye.
Twende tukatazame tukio la 15.
Sure Boy, Sure Boy cheza golikipa anapangua mpira ule, wanaondosha kabisa kwenye eneo lao Fountain Gate.
Wapenzi watazamaji, hatimaye
Dakika 90 zikimalizika, ushindi mnono kwa Yanga.
wakiwafunga Fountain Gate goli 5. Na wewe Mtenje Rubano ulisemaje?
Tunaondoka tuna alama tatu kesho. Wamepata wamepachua draw.
Hapo kwanza nicheke. Eti ndugu yangu, unahisi ni nini kilichowaponza Simbilisi? Eti Simbilisi. Unahisi ni nini kilichowaponza Fountain Gate?
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.